Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada ALICIA KEYS ameweza kukizungumza, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi yuko very busy katika kupromoti albamu yake ambayo inaitwa Alicia, na anakuwa mara nyingi sana anatumia Twitter, anatweet kule vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Yeah, of course. Albamu yake. Yeah.
Sasa tunataka tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz.
Yeah.
Unajua tunamuona au tumemwona kwenye albamu yake ile kuna zaidi ya nyimbo 15 na kuna nyimbo baadhi ambazo kafanya mwenyewe na kuna baadhi ambazo kashirikisha watu.
Yeah. Kashirikisha watu.
Sasa watu wengi tulikuwa tufahamu historia ya yeye kuja mpaka kukutana na Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao kawashirikisha.
Diamond na wasanii wengine walioshirikisha.
Unaona, sasa ameamua kutuweka wazi kwamba kuna wasanii ambao walikuja katika right time kabisa, muda sahihi, na anasema kwamba kuna wasanii wengine ambao alikuwa hajawahi kufanya nao kabisa ngoma hata siku moja.
Yeah. Hata siku moja.
Msanii kama huyu hapa anaitwa Snoh Aalegra.
Yeah.
Yeye bwana alikuwa hajawahi kufanya naye kabisa ngoma, lakini kafanya naye na kwa mara yake ya kwanza kabisa. Anasema kwamba some just happen with the right timing like Snoh Aalegra.
No Agra.
Anasema kwamba na pamoja na huyo Miguel, anasema has been a brother for minute, but we never worked together. Unaona kwamba wamekuwa makaka zangu kwa muda mfupi sana, lakini hatujawahi kufanya nao kazi.
Yeah. Hata siku.
Unaweza ukaona kabisa kwamba si kila msanii ambaye kashirikishwa kwenye ile album labda wanajuana muda mrefu. Hapana, unaona.
Okay.
Sasa amekuja pia akamwelezea Diamond Platnumz kwamba hao wenyewe walikuwa katika urafiki wa muda mfupi.
Yeah.
Bwana vipi, safi, mambo vipi, safi, salama, uza huko bwana, safi, tunaenda tukafanya kazi.
Tukafanya kazi.
Yes we can, okay. Anakuja anapiga kazi, au sio?
Yeah.
Sasa tulikuwa tunataka kusikia kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ilikuwa kuwaje, wamekutanaje mpaka wakafanya kazi.
Ilikuwaje? Okay.
Tunakumbuka kipindi kile ambako Diamond aliendaga kule Marekani na akakaa kule kwa muda mrefu sana, alikuwa na project na nini, so akaendaga mpaka kwenye studio za Swizz Beatz, tukamwona yuko mle akapiga picha na akina Alicia Keys, Swizz Beatz, akina Babu Tale, Sallam SK, unajua zile.
Marekani. Yeah, Swizz Beatz, yeah. ALICIA Keys, Swizz Beatz. Yeah.
Na gap kubwa kwanza nikwambie tu kwamba mtu ambaye kafanya hiyo connection mpaka leo hii ALICIA KEYS anamwelezea Diamond ni Sallam SK.
Yeah.
Kama tunavyofahamu kwamba Sallam SK yeye ni manager wa nje ya nchi huko, international manager, sio?
International manager. Yeah.
Ya anakutanisha watu kutoka Germany, Japan, China, England, South Africa, Marekani, wapi, pote dunia nzima, au sio?
Pote duniani.
Anawakutanisha na Diamond. Kwa hiyo
Kwa Diamond akisema kwamba nataka msanii fulani kutoka labda Israeli. Kwa jukumu la Sallam SK kumtafuta yule msanii na kumcheki vipi, kuna msanii wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anamtumia hata details zake, nataka nimuone jina lake nani, Diamond Platnumz. Anaangalia, poa, yuko fresh, naweza kufanya kazi. Kwa hiyo vipi, lini tuingie studio? Hata kesho. Fresh inatumwa. Wanafanya connection. Mambo yanakuwa yameishia pale.
Mambo yanakuwa yameishia pale.
Kwa anayehusika ni Sallam SK.
SK, unaona? Sasa huyu hapa anasema kwamba my brother, no, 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 my love.
Okay.
My love, mpenzi wangu. Anasema kwamba mpenzi wake sasa ALICIA KEYS ambaye ni Swizz Beatz anasema kwamba put me on to Diamond Platnumz.
Yeah.
Unaona? Kwamba mpenzi wake Swizz Beatz ndo aliyemfanya mpaka ALICIA KEYS akaimba na Diamond.
Kwa maana yake Swizz Beatz ndo aliweza kumshawishi kwamba yule, sasa mbona simfahamu?
Ndo kila kitu.
Anasema, hapana, hapana.
Msanii mdogo sana East Africa ndani Tanzania kule, akasema no, najua mimi ni producer.
Akamwambia hapana, huyu mimi nakwambia fanya naye kazi. Mimi najua huyu ana kitu huyu, fanya naye kazi. Kwa huenda sasa hivi kwa kulingana na ngoma ilivyotembea, anamshukuru sana mume wake. Anamshukuru sana.
Yani kama ni mapenzi ni moto moto ndugu yangu.
Kwa angezingua tu Mondi pale akaonekana ngoma yake ndio inakuwa ya mwisho.
Lawama zote.
Kwa Swizz Beatz ingekuwa ni mgogoro ndani hapa kaliki. Kila mtu alikuwa analala chumba chake.
I told you, I told you.
Which kind of artist?
Oh.
Unajua msanii gani huyu? Mpaka anaongea Kiswahili. Msanii gani huyu? Lakini Diamond kafanya kitu kidogo sana 20 seconds, lakini kaonyesha utofauti na watu wamepokea kwa nguvu hiyo ngoma. Ni kwa nini Diamond tu? Kwa inabidi aelezee kwamba yeye Diamond bana Amekutanishwa naye, amekutana na Diamond kupitia mume wake ambaye ni Swizz Beatz. Ndio akamunganisha, bana, muamini huyu kijana ni hatari sana, ni kichomi.
Naomba umwamini.
Huyu ni hatari, Mr Electricity Dubai washakumpa hilo jina. Mr Electricity Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga.
Na ndio maana kwenye kila post ambayo anaposti Diamond, Swizz Beatz anakuja kucomment. Kumbe yeye ndo anayemjua.
Anakuja, yeye ndo connector.
Alafu yeye ndo anamjua.
Yeye kwamba anajua kwamba Diamond ni hatari. Kwa hiyo
Elisha ndo anaanza kumfahamu sasa.
Na Asivi ameshakubali, yani Asivi ameshaonyesha mikono kwamba huyu yani unajua baada ya ngoma kuwa imenanili imetembea sana, mimi naamini hata kama alikuwa hajaingia kwenye YouTube ya Diamond kuangalia vipi huyu jamaa anafanyeje ngoma zake au masho yake, ametembea sana, ameshazunguka yani toka juzi anazunguka na angalia kijana kumbe ni hatari.
Pamoja na miguu.
Ni hatari.
Yupo kwenye YouTube, yupo kwenye YouTube ya Diamond.
Ya Diamond ya akutana na Yopi hatika mikono juu. Huyu jamaa ni hatari huyu. Unaona? Kwa sababu lazima atakuwa amemkubali, anasema au jamaa kumbe ni mpira wa moto. Anaingia kwenye anaangalia views hivi, views huyu anawezekana ana wangapi sasa hivi Alicia Keys? Anawezekana hata ana bi ngapi hata
Views
kwenye account yake ya YouTube.
kwenye account yake ya YouTube. Wacha tuangalie hapa. Views za Alicia Keys kwenye account yake ya YouTube. Views za Alicia Keys kwenye account yake ya YouTube. Hapa naona ana subscribers milioni 4.
Okay.
Ana views milioni bilioni 2.
B.
Bilioni 2 na laki 4. Amesonga sana huyo.
Ya, toka mwaka gani huyo? Elfu mbili na manake ni mdogo sana kwa Diamond.
2006 Januari. Alicia Keys 2006 ndo aliingia.
Aliingia rasmi.
Lakini Diamond 2000 na ngapi aliingia?
Si 2009 sijui hiyo. Kwa manake yani manake tunaangalia muda afu na afu uko wapi?
Sasa nani zaidi ndugu yangu? Okay.
Uko wapi afu uje? Yaani maana kama yuko Tanzania na akaweza kufika 11.
Diamond ni 2011 ndo alijiunga YouTube.
Sasa ndio ujue kwamba ni hatari. Afu 2006 afu hapa na B2, hapa ana B1.
Yule yeye 2006. Ana B moja.
Kwa hiyo Diamond ni hatari. Kwa hiyo hata akiangalia sema da kama kashikaji imekazidi miaka 5 kwenye game. Kwa hiyo yani YouTube kaanza kuwa na account ya YouTube unakuwa na post nyimbo kule. Je, sasa kangekuwa tungeanza nako ingekuwaje? Kwa hiyo kangekuwa kanamfunika lazima akakubali sasa hivi asema da huyu jamaa ni hatari sana, ni mpira.
Ni mpira wa moto au sio?
Kabisa.
Sasa naona hapa baada ya huyu Alicia Keys kuwa ameandika hivyo, kuna zingine hapa naona anasema kwamba have you listened to Wasted Energy with Diamond Platnumz on Alicia? Unaona, yani ndio kitu ambacho Asiba anakuwa na kitweet kule.
Asiva ana tweet, maana yake Diamond pia hapo anajiongezea mashabiki kwa sababu kama tweet ya Alicia Keys ikionekana tu inatajwa jina la Diamond Platnumz, maana yake amemkubali. Kwa hiyo anajiongezea mashabiki. Of course Diamond wana focus mbali sana, wanaangalia mbali sana washikaji.
Kuna huyu hapa ni shabiki anasema kwamba Wasted Energy is a summer vibe. Post summer. Akasema although I'm in love with Time Machine. Unajua hii pia ni ngoma yake au sio?
Yeah, ngoma Time Machine ya.
Kuna sasa kwamba Alicia Keys share visualizer for Wasted Energy featuring Diamond Platnumz. Hizi zote hizi ni mashabiki huko anazidi kupost na nini kwamba Elisha bwana, Alicia Keys anazidi kuisupport sana ngoma ya kwake pamoja na Diamond Platnumz.
Wanaonyesha wana show love alichokifanya
Kwa kweli tukubali tukatae, ngoma hiyo imetokea kupendwa, ngoma hiyo imetokea kufanya vizuri, ngoma hiyo imetokea kukubalika sana sokoni, na ngoma hiyo hiyo inaonekana kwa namna moja au nyingine imempa jina Diamond.
kabisa kabisa.
Yes.
Sana atakuwa sasa hivi kule wameshamheshimu kwamba sasa kumbe jamani hatari ana upepo. Kwa Diamond ameshajitengenezea milango, hata kama akiomba nataka nifanye na ngoma na Ariana Grande, Alicia Keys anaweza kanisaidia na ukanisaidia kunifanyia connection, inawezekana na akafanikisha.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.